Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kukomenti, kulike, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, mada yetu ya leo tutakayozungumza leo, mada itakuwa zaidi ni kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda mrefu tulikuwa tunamuomba Allah alete mabadiliko angalau kidogo ya kutufurahishia nafsi zetu, na mashekhe wakaanza kusema, wengine wenye uchungu wa jambo hili wakaanza kusema basi jamani, alamtara pia tusome, wengine tufanyeni kunuti, wengine tufanye, na wengine wakadharau, wengine wakadharau. Lakini tunasema leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba dua zetu Allah kazikubali, na moja katika ishara kubwa ya kwamba Allah amepokea dua zetu basi ni ile kuona leo viongozi wakubwa wa kidunia, kwa mfano kiongozi wa Iran, Iran sasa hivi kiongozi wake, na vile vile Saudi Arabia, mfalme wa Saudi Arabia, wote kwa pamoja hawa inaonekana wamekubali sasa kushikamana na juu ya kuondosha hii dhulma inayowakabili wa Palestina. Leo serikali ya Iran na serikali ya Saudi Arabia wamekubali kukaa pamoja, kushirikiana, kushikamana juu ya suala la Wapalestina. Kwa hivyo hili pia tunalishukuru, hili tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametufalia vizuri, kwa sababu muda mrefu viongozi hawa ambao ni wakubwa bwana, lakini walikuwa hawako pamoja, lakini leo tunaona kwamba tayari wamekubali kwamba wote wanafaa kuwasaidia Wapalestina, na kutokana na kuwasaidia Wapalestina basi baadaye pia itakuja kuwa watasaidiwa na wengine ambao waliokuwa katika madhuluma na wao watasaidiwa. Tunasema madhuluma, tunasema madhuluma, lakini Gaza sasa, Wapalestina sasa inadhulumika zaidi. Wapalestina wanadhulumika zaidi, wamo ndani ya hatari kubwa zaidi, na Wayahudi wala hawajali, wala hawajali, wao wanaongezeana siku tu, tunawapeni mwezi mmoja muendelee kuwaua, wanawaua. Na kuna kitu kimoja watu hawajakifahamu. Panapozungumza suala la Kipalestina, la Wapalestina, wao wanafikiria juu ya dini, wanafikiria dini. Kwa hivyo pia tunaona YouTube yetu hii tuwajulishe kwamba Palestina sio suala la kidini. Palestina ni suala la udhalimu, wanadhulumiwa. Kwa sababu kama ingekuwa ni suala la kidini, tungeona Waisraeli wakati ambao wanapiga majumba, basi wangepiga nyumba za Waislamu tu, Wakristo wakawa hawapigi. Wakati wanapiga mashule, wangepiga shule za Kiislamu tu, basi wengine za Kikristo wakawa hawapigi. Wakati wanashambulia, wangeshambulia mahospitali ya Waislamu tu, ya Wakristo wakawa hawapigi. Lakini Palestina inapigwa na Israeli, hawatizami Waisraeli, hawatizami Waislamu wala hawatizami Wakristo. Wanachotizama wao ni kuwaua Wapalestina. Hoja yao kubwa ni kuwamaliza Wapalestina wapate ile nchi waichukue wao. Kwa hivyo hili tunasema kwamba wasilichukulie watu kama ni suala la kidini. Hapana, hili ni suala la haki za ubinadamu. Hili linahusiana na haki za ubinadamu. Kwa hivyo kila ambaye anapenda kwamba anapenda na ana uchungu wa jambo hili zaidi, analitizama katika haki za ubinadamu. Leo tunashukuru, alhamdulillah, tunashukuru katika watu ambao hatukuwatarajia kwamba wanaweza wakawafikiria wa Palestina ni Saudi Arabia. Hatukuwafikiria, lakini leo mfalme wa Saudi Arabia ndio kaendesha mkutano wa nchi zaidi karibuni nchi 57 kaendesha, zimeendeshwa ndani ya nchi ya Saudi Arabia na yule kiongozi wa Saudi Arabia na mfalme wa Saudi Arabia kasimamia mambo haya pamoja na kijana wake pia, wote wameshikamana katika kuendesha kikao ambacho fikra ya kile kikao namna gani wa Palestina watapata nchi yao, sio namna gani Waislamu watapata nchi yao, sio namna gani Wakristo wote. Leo ukisikia 40 karibuni 42,000 au 45,000 ya Wapalestina wameshauliwa. Kwa hivyo wewe usiwe na fikra, kwa hivyo hawa kwa kuwa hawa 45,000 eti ni Waislamu. Hapana, Yahudi hatizami dini. Yahudi anatizama Palestina, watu wa Palestina. Na Wapalestina sio nchi ya Waislamu peke yao, Wakristo wapo vile vile. Kwa hivyo na wao wanauliwa. Kwa hivyo tunashukuru nchi kubwa kama hizi Iran na Saudi Arabia.
Viongozi wake kuanzia kiongozi mkubwa wa Iran huyu Sheikh Ali Khamenei, na vile vile kiongozi wa Saudi Arabia Suleiman Sheikh Muhammad bin Suleiman, Sheikh Muhammad bin Suleiman. Hawa wote wameshikamana kwa ajili ya kunusuru watu wa Gaza, wanawasuru watu wa Gaza. Kwa hivyo tunachosema suala hili kama walivyoshikamana sasa hivi Saudi Arabia na nchi nyingine, na hizi nchi nyingine zote zilikuwa ziko pembeni, hazikuonekana kwamba ziko mbali, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi 57 ni nchi nyingi sana, na zote zinakutanika mahali pamoja kuleta nusura ya Wapalestina ambao wanakandamizwa. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jambo letu hili limekuwa zuri na alhamdulillah limeitikiwa na Allah, na vile vile sasa tunatarajia ile nguvu ya kutaka kuwakomboa Palestina itaongezeka. Kwa nini itaongezeka? Kwa sababu pale mwanzo ilionekana kwamba Iran yuko peke yake na watu wengine wachache, lakini sasa ishaonekana nchi karibuni 57 zote zinasema tunataka kuiona Palestina huru, tunataka kuiona Palestina huru, na tunataka kuona Waisraeli wametoka ndani ya ardhi ya Wapalestina. Kwa hivyo hili jambo kwa kuongezeka huu umoja na kuongezeka hii fikra na mshikamano wa pamoja, hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuitikia dua zetu, na tunaona wazi wazi sasa kwamba kwa kweli Palestina sasa inakwenda katika ukombozi. Sasa tuliobakia, kama tunavyosema hapo mwanzo, tunaobakia ni wajibu wetu, tunawashukuru, ni wajibu wetu kuwashukuru. Pia katika watu ambao wanaofaa washukuriwe, waziri wa mambo ya nje wa Iran, naye vile vile tunamshukuru na tunamtakia kheri yeye pamoja na raisi na baraza lao na mawaziri, na Allah awalinde na kila balaa la Mayahudi na kila balaa la Wamarekani, na ajalie watu hawa Allah awasalimishe na awape ushindi vile vile ndani ya nchi yao. Vile vile Saudi Arabia hatukutarajia maskini, lakini leo Saudi Arabia imesimama mbele katika kuwanusuru nani? Kuwanusuru wa Palestina. Kwa hivyo na waziri wa mambo ya nje wa Palestina, wote nao hawa, wote hawa tunawaombea kheri, Mungu awajalie. Waziri wa mambo ya nje wa Palestina, waziri wa mambo ya nje wa Iran, wote hawa wamefanya kazi kubwa kwa kushanya watu nchi karibuni 57 kukaa pamoja kuleta fikra. Ni kazi ngumu, lakini mashallah wameifanya mawaziri wa nchi za nje wa nchi hizi mbili, na wao tunawaombea dua pia, Allah awajalie, awafanikishie katika mambo yao, awanusuru na mabalaa mbalimbali. Na tunasema hongera sana kwa Saudi Arabia, hongera sana, jambo lao limetufurahisha sana Waislamu, limewafurahisha sana Wakristo, kwa sababu suala la Wapalestina sio suala la kidini, ni suala la kuondosha dhulma. Na tukisema sio suala la kidini, tunarudia pale pale Wayahudi wanapopiga mahospitali, wanapopiga mashule, wanapopiga na kila wanapopafisidi, hawatizami kwamba hapa sasa tunaingia ndani ya mji, haya Wakristo kaeni huku, Wapalestina Waislamu kaeni huku, alafu wakapiga wale Waislamu Wakristo wakaacha. Hamna. Suala hili ni suala la ubinadamu. Kwa hivyo aliyekuwa Mkristo anao ubinadamu, lazima atie nguvu zake mpaka wa Palestina nao vile vile wajikomboe. Na aliyekuwa Muislamu hali kadhalika, aliyekuwa hana dini hali kadhalika, ili muradi ana ubinadamu ndani ya moyo wake, ahakikishe kwamba Palestina inapata uhuru. Na tunamshukuru tena kwa mara ya mwisho mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajumuisha katika kikao hichi nchi karibuni 54 wakakaa mahali pamoja kupata fikra ya kuwakomboa Palestina. Kwa hivi tunaomba kwamba Allah jambo hili la mshikamano huu alitie baraka, alitie nuru na alitie nguvu mpaka iwe ndio sababu pia ya kukomboka wa Palestina. Tunasema tusirudi nyuma, na tunazidi kusema kwamba dua Allah Allah, dua Allah Allah, dua Allah Allah, dua. Mtume anasema Katika jambo ambalo linaweza kuondoa kadari basi ni dua. Kwa hivyo tusisahau watu siku za Ijumaa wafanye kunuti ndani ya sali zao za Ijumaa. Watu katika vyuo vile vile waombe dua, vyuo, madarasa, mavyuo, mikutaniko ya watu wote, wawe wanakaa wakikutanika, waiombee dua Palestina ili na wao waweze kuwa salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.